Mnamo Aprili tarehe 24, waziri wa afya nchini Uganda Daktari Jane Ruth Aceng alitoa habari kwamba madereva 12 wa malori kutoka Kenya na Tanzania walikuwa wamethibitishwa kuwa na virusi vya COVID-19. Taarifa hii iliibua wasiwasi miongoni mwa madereva wa magari haya ya kusafirishia mizigo, kwani ni kati ya walioorodheshwa kama wanaofanya kazi za muhimu zaidi kusafirisha bidhaa zinazohitajika kama vile chakula na dawa katika maeneo tofauti ya ukanda wa Afrika ya Mashariki. Hivyo basi huenda wakawa ni wasafirishaji wa virusi hivi kwenye ukanda wa Afrika kupitia mipaka wanayotumia na kuvusha mipakani. Ripoti ya shirika linalosimamia bandari nchini Kenya KPA, taifa la Uganda ndo mteja mkuu zaidi wa bandari hiyo, huku taifa hilo likinunua chakula kutoka mataifa mengine hadi asilimia 12.
We can't afford to close our borders.
Hatuwezi kuifunga mipaka yetu. Uamuzi bora zaidi ungekuwa ni kuifunga mipaka, ila ikizingatiwa kuwa taifa la Uganda halipakani na bahari, hatuwezi fanya hivyo.
The best would have been to close the borders, but Uganda being a landlocked country, we cannot do that. That's why we are investing a lot of money to screen every truck driver that is coming.
Ndiposa tumewekeza pakubwa katika shughuli ya upimaji wa madereva wote wanaosafiri kuingia Uganda.
Ili kulikabili tishio hili, taifa la Uganda limeweka sheria mpya kama vile vipimo kwa madereva wanaoendesha magari haya. Waziri wa masuala ya ndani nchini humo pia alipendekeza watu kupokezana magari, ambapo dereva anayetoka kwenye bandari ya pwani kuleta gari mpaka mpakani, baada ya gari hilo kunyunyuziwa dawa ili kuhakikisha halina virusi, ampokeze dereva mwingine ambaye atalisafirisha hadi sehemu nyingine ya taifa hilo ili kuzuia madereva kuvuka mipaka. Hatua hii imesababisha msongamano mkubwa wa magari kwenye mipaka ya Kenya na Uganda, kwani kila dereva anashughulikiwa kivyake. Hivyo basi foleni ni ndefu. Jackson Musyoka ni dereva wa lori ambaye hadi kufikia sasa amekuwa hapa mpakani kwa siku 3 na bado hajamaliziwa.
Shida mingi sana sisi watu wa transport tunapata. Kitu ya kwanza, kitu yote mbaya ikitokezea tu inalenga dereva. Dereva ndiye anakujanga na hizi vitu zote mbaya. Angalia sasa, saa hii corona virus imetokezea, kila kitu yote imelenga dereva. Hii shida yote ya hii jamu unaona hapa tunamaliza siku 3, hakuna kuoga, hakuna hata choo kwa barabara, tunalala kwa gari, kukula ni shida, na kitambo uende pale upimwe, hata ule na kupima wenyewe hao wote nashirikiana nao hawajapimwa.
Hata hivyo, mkurugenzi wa afya nchini Uganda anasema kwamba itawabidi kuvumilia, kwani wanafanya wawezalo ili kupunguza msambao wa virusi vya COVID-19.
Dealt with the first source of importation of COVID-19, and this was through the airlines.
Tulikabiliana na njia ya kwanza iliyoingiza virusi hivi nchini Uganda, ambao ni kupitia usafiri wa ndege. Jambo lingine ni njia ya usafiri wa barabara kupitia mipaka yetu, na mpaka huu wa Malaba ni mojawapo wa njia hizo.
So we closed the airlines, and now the second most important route for importation of COVID-19 to the country is through the inland ports.
Tuna mipaka mingine 53 humu nchini, na tumetuma vikosi kama tulivyotuma hapa ili kuhakikisha kuwa madereva wote wamepimwa virusi hivi.
So Malaba is one of the 53 ports that we have.
David Kagina, Switch Adhuhuri.